Watu watakuja kuisikiliza, watu watapata burudani, wataburudika.
Yeah.
Tuambie Omari, umejiandaje kuelekea tarehe 24 ambayo itafanyika hapa Warehouse?
Kimsingi nimejiandaa vizuri sana. Kikubwa nashukuru kwa support ambayo nimekuwa nikiipata toka natoa hii album. Mapokezi ni makubwa, vitu vimekuwa vingi, album zimetoka nyingi, lakini nimeamua kuichagua hii. Sasa nikasema hii kitu siwezi kuacha kuifanya. So nafanya kwa ajili ya mashabiki zangu na watakuja kuenjoy muziki mzuri, watakuja kuenjoy performance. Nimejipanga vizuri kuhakikisha kwamba nafanya kitu ambacho hata nyinyi mkikaa katika meza zenu mtaiongelea vizuri. So nashukuru na nafurahi kupata hii fursa pia.
Sawa, ulizindua mara ya kwanza pale Tips Coco.
Yes. Naam.
Hii inafanyika hii ya pili. Nini ambacho tofauti wa ile ya kwanza na hii?
Tofauti ni kwamba ile ni listening party, hii tunakuja kufanya performance sasa ya nyimbo za kwenye album, lakini nyimbo pia za kwenye album la Kid You Know na nyimbo pia nyingine ambazo nimezitoa kabla ya kila kitu hapo. Kwa hiyo itakuwa ni show moja ndefu nzuri.
Sawa.
Yes.
Siri ni nini hapa? Kwa nini hapa? Mara nyingi mambo yako umefanyia sana hapa.
Kwa sababu nafikiri hii ni sehemu ambayo kwa mimi naona ni inafaa kuseti vitu vyangu vikatoka proper kabisa, na ni sehemu rahisi watu kuweza kufika, mashabiki zangu. Na kwenye level hii ya kufanya sehemu kama hizi nimeichagua hii sehemu, naona bora zaidi. Lakini kama ningetaka kupiga hizo za viwanjani manini, tutaangalia sehemu nyingine.
Event zako nyingi mara nyingi Marioo, huwa tunaona kuna zile special code na nini. Tunakumbuka hata pia Tips Coco kulikuwa na special code, ilikuwa ni white. Na utaratibu ukoje? Labda pengine kuna mashabiki ambao wanatamani kumuona pia Marioo akiperform kwenye uzinduzi wa The Godson. Utaratibu ukoje? Kuna kiingilio ama nini?
Of course kiingilio kipo, kuna ya washikaji zangu ya 20, kuna hii 50 na table ya milioni 2 na milioni 1. Lakini dress code hapana, mtu anaweka vyovyote anavyoamua. Of course tutakuwa na maudhui yetu kwa sababu ni album na ina sheria zake, ina theme yake. Tutakuwa na hayo maudhui hapa kwenye setup kuanzia nje na nini, itakuwa kinyama kabisa. Yani patabadilika kabisa hapa.
Okay.
Lakini kwa mtu anayekuja kuenjoy muziki anaweka vyovyote tu apendeze tu.
Kwenye show zingine ambazo unafanya tunaona unatoa list ya mastaa ambao utatumbuiza nao, watakusindikiza.
Yes. Naam. Naam.
Na awamu hii sijaona star wote ambao labda umemposti kwamba atakuwepo, na hilo la kwanza.
Yeah.
La pili, wasanii ambao wapo kwenye album, I think wasanii wa nje kama watano hivi.
Yeah.
Kuna Patoranking, kuna kina Joshua na nani watahudhuria kwenye show au
No, no, no. Oh, yes. Swali zuri. Tuna mahusiano mazuri na watu wa tumefanya nao ngoma. So tumejaribu kuwasiliana na watu ambao wamepata nafasi, nafikiri watakuja. Tutakuja kuwaona, itakuwa kama surprise, na hata washikaji zangu pia wa nyumbani hapa, wasanii wakubwa na ambao nashirikiana nao vizuri pia, nafikiri tutakuwa nao. Nafikiri mnaweza mnakuwa mashahidi namna ambavyo natokea katika mitikasi yao na kushiriki vitu vyao. So inakuwa rahisi sana wao kuweza kufika katika jambo langu na tukafanikisha kwa pamoja.
Okay, Marioo, umekuwa ni moja kati ya washikaji ambao pia mara nyingi tunakuona unatokea kwenye events kama ulivyosema muda sio mrefu. Lakini kuna baadhi ya mastaa ambao pia ni washikaji zako hasa kwenye events zako huwa ni wagumu kutokea. Kwani nyinyi huwa mnaalikanaje? Ni zile kwamba bana mwanangu ibuka kwenye show yangu ama mnaalikaje?
Oh, kualikana tunaalikana tu vizuri official kabisa kwamba bana simu inaweza kawa ya kwanza, nitakuwa na issue yangu siku fulani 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 kabla hata sija announce. Alafu baadaye tunapeleka kadi na nini na nini hivi na hivi, mazingira yatakuwa hivi na hivi na hivi.
official kabisa?
Kwa mfano nani na nani ambaye pia umeshamuinvite sasa hivi?
Official kabisa kwamba na wengi nime invite. Wengi sana nimewaalika.
Alikiba, Harmonize, Diamond Platinumz, Jux.
Yaani wengi nimewaalika. Wengi nimewaalika kwenye kitu. Wengi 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 nimewaalika. Kwa hiyo nafikiri itakuwa ni siku nzuri sana.
Hujamalizia, I think uliingilia katikati, ulikuwa unamuelezea namna mnavyoalikana kadi na
Yes. Yes, ndio hivyo, yani tunapiganaga simu afu tunapelekeana hizo kadi kabisa official. Bana, hii hapa karibu, hivi na hivi, mazingira yako yatakuwa haya na haya na haya, hivi na hivi, kama itakupendeza itakuwa 1 2 3, unasemaje? Okay, it's okay.
Huwa zinakukata kwa namna moja ama nyingine, umemuinvite star ambaye pia mara nyingi unaenda kwenye show zake, lakini pia kwenye show zako haji.
Of course mimi hainikati kwa sababu kwanza nikishafika katika jambo langu tu huwa sikumbuki kitu chochote. Nikishapita tu, yeah, kwa sababu pengine unaweza ukawaza kwamba mtu fulani akija itakuwa hivi, lakini ukishafika pale ikishakuwa hivi, naona yes, haya ndo mazingira yenyewe. So mimi haijai nisumbua.
sawa. Mimi kutokana na swala la Roja, naomba uweke clear kwa mazingira ambayo watu wanajaribu kuyatengeneza. Show ya hii ya uzinduzi ya Listen Party ulimwalika Diamond, Alikiba na Harmonize.
Yeah.
Alikuja Harmonize peke yake, au the big fish ambao tunafahamu.
Yeah.
Watu wengi wakatupia maneno mengi sana kwa Diamond, hakuposti albamu yako, hakuhudhuria kwenye albamu yako. Watu wakaanza kuconnect dot, huenda wewe kuna vitu ambavyo Havijaendelea sawa na Diamond na watu wakamwona yuko na Chino na Chino yuko tofauti na wewe. So watu wakahisi labda kuna namna Marioo hujafurahishwa na hizo moment na nini, hajapost even album yako, hajahudhuria, hajafanya chochote. Watu wanajaribu kutengeneza zile nonsense mitandaoni. Mimi nataka uweke clear wewe, nini ambacho kinaendelea kati yako wewe na Diamond?
Linaweza likawa swali zuri sana lakini sidhani kama ni wakati sahihi wa kulizungumzia au kuipa attention hiyo kitu, kwa sababu it's okay, inawezekana ikawa ni kwa sababu ya issue ya event ilitokea huko na sasa hivi tuna event zikawa zinaingiana, lakini naona kama haihusiani. So kikubwa hiyo Ijumaa.
Kwa sababu pia basi wasanii watakuja. Unajua kwa nini muulize?
Yeah.
Juzi wakati mmetoka Dodoma, Mwijaku pia aliandika hivyo hivyo. Ndio maana wewe ni mhusika wa moja kwa moja wa hii issue. Aliandika kwamba nimependa sana Marioo kamkunjia Mwambino, yeye alivyotaja. Hajampa salamu kabisa. Unajua Marioo, wewe ndio mhusika wa direct na hizi zinavyoendelea kutengenezwa, watu wanajaribu kuhusika labda na wewe unajua hiki kinachoendelea. Ndio maana unataka kuweka clear hiki.
Of course kwenye hilo nitakujibu tu kidogo. Kwa watu kama let's say Mwijaku au watu wengine au mashabiki itakavyokaa wacha kae nayo, lakini kwa mimi na mhusika tunavyoishi au mahusiano yetu jinsi yalivyo, pia acha yawe hivyo hivyo, kama yako katika upande mzuri proper, na kama itakuwa kama hivyo mnavyozungumza pia proper, lakini kwa sasa hivi naona tu focus sana na issue yangu ambayo naifanya Ijumaa hii, na wakaribisha watoto wafike hapa tuje tu enjoy muziki. Mimi najipanga vizuri kuhakikisha kwamba na performance ambayo top notch kabisa.
Sawa, mimi na mawili kama sio matatu.
Yes.
Moja, kabla sijatoka hapo kwa Diamond, alafu nije kwenye mengine ya show.
Naam.
Umekula vyeni na nakumbuka kwenye interview ya mwisho tulikuuliza kuhusu vyeni vyako, ukasema kama kuna msanii anataka aje ajaribu tupime na nini. Juzi Diamond pia hivyo hivyo. Nimeona akapiga hiyo link akiwa anahojiwa pale na Baba Levo akasema wasanii wenu walete tupime.
Dodoma ile.
Of course najua mna invest kwenye na ulisema ulinunua gharama kubwa sana.
Yeah.
Hilo vipi unaweza kubata naye kwenye issue ya vyeni kwamba kwenye kupima sio kwa ubaya, kwenye issue za kubragging tu.
Tupime. Au mkubwa wa maji marefu.
Of course, nitakwambia ukweli. Kwa mfano kama inatokea challenge, si ndio? Ikitokea challenge labda bwana wasanii wote wanapima vitu vyeni vyao.
Atuseme ndio hivyo challenge sasa.
Ndio nasema wasanii wote wanapima vyeni. Ikitokea challenge wasanii wote wanapima vyeni vyao, si ndio? Mimi nitajipanga, nitaangalia vile ambavyo vinapimika kwa sababu of course ninavyo vinapimika na vingine ambavyo havipimiki, unaelewa
Haivimiki.
Kwa kuna muda mnavaa mafekelo.
vizuri. Hiyo iko wazi kaka. Hivi vitu gharama bro. Sasa hivi unataka watu wavae vitu original hapa, watashindwa kulipa kodi bro, unaelewa?
Watu watakuuliza?
Kwa hiyo vipo ambavyo vinapimika na vipo ambavyo havipimiki.
Ni hapo
So ikitokea challenge siku tunakutana Wanyamwezi tunapima vitu, naweka vinapimika.
Okay.
Lakini si hii kitu sitaki iwe kama unavyotaka kuiweka labda eti mimi na Simba eti tushindane. No, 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 hapana. Hii of course ni maji marefu kwenye sekta hiyo, unaelewa vizuri eh? Muda mrefu na nini na nini, na sisi ndio tunaanza, unaelewa?
Tunakuja.
Ndio tunakuja. Lakini wabishi pia, yani sio kinyonge sana, unaelewa?
Kwa kifupi una appreciate.
Na appreciate, yeah, naweka vitu.
Sawa, nije show zako mbili za mwisho nazikumbuka ulifanya official sana mpaka kumpata mgeni rasmi ambaye alikuwa ni makamu wa rais. Ulipokuja ukafanya listening party, watu wakajua umeiandaa kwa ajili ya washikaji zako na nini na watu wa karibu ni kupati. Labda ukija ukifanya official launching ya album watu wa heshima watakuwepo na eneo litakuwepo ni eneo fulani. Lakini umeturudisha tena Masaki sehemu za kula bata. Kwa maana hiyo Marioo hataki wale ambao sio watu wa bata, sio watu wa nini, viongozi, watu wa heshima waje kwenye shughuli ya uzinduzi wa album ambao tayari wameshaisikia na kuipenda.
No, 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 sio kwamba sitaki, lakini mbona mazingira mazuri tu haya. Mbona kina Dr. Mapana hapa ashakuja karibia mara 7 mara 8, Mwana FA.
Rais anaweza kumleta mtu mwenye ngazi ya juu, hata waziri mkuu au rais huku kweli?
Au kama leo
Nafikiri huu sio wakati sahihi. Unajua watu wapo katika uchaguzi sasa hivi, unaelewa vizuri. Lakini bado event ina heshima kubwa sana, na kwa sababu ina vibali na nini na nini, serikali wanajua kwamba Marioo anafanya kitu hapa na serikali itaparticipate kwenye asilimia kubwa sana hapa.